Naitwa Getruda Japhet Lengesela, ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia Maendeleo kutoka Mbeya Vijijini. Nimeona niongee na vyombo vya habari kwa udharura uliopo. Tarehe 15 tulikuwa na mkutano Izila, lakini kulivyokuwa na mkutano Izila, kuna watu walikuwa wanapiga simu kule wakisema OCD amezuia mkutano. Hivyo nikawaambia endeleeni na mkutano kwa sababu sijapigiwa simu na OCD ya zuio la mkutano. Kwa hiyo endeleeni na mkutano kwa sababu taarifa nilipeleka siku ya Alhamisi, nikapeleka taarifa na OCD aliipokea, ingawa sikumkuta, lakini nilikuta viongozi wake pale ambao yani ni wasaidizi wake, na walizipokea na walimpigia simu na aliruhusu mikutano iendelee. Sasa tarehe 15 nikapigiwa simu tena kwamba OCD anazuia mkutano, nikamwambia naomba muendelee na mkutano. Nashukuru Mungu mkutano ulifanikiwa ingawa mimi sikuwepo. Na leo tena kuna mkutano, wananipigia simu askari, wananiambia hivi mkutano umezuiliwa. Nikawaambia mimi ndio mwenyekiti na ndio msemaji wa mwisho, hakuna katibu, hakuna nani wa mkoa wala wa wilaya. Mimi ndio kiongozi wa mwisho na mimi ndio kiongozi mwenyekiti wa jimbo. Haruhusiwi mtu kuongea jimboni mpaka niongee mimi. Anayezuia mkutano huo ni nani? Nikatoka hapo nimeenda kwa OCD, nampigia simu OCD, niko ofisini kwako. OCD ananiambia mimi niko mbali. Nikamwambia mimi ni mwenyekiti na nikajitambulisha nafasi yangu na cheo changu. Akaniambia mimi sikujui na sitaki kukujua. Nikamwambia mimi naenda kufanya mkutano Isuto, akasema mkutano umezuiliwa na kiongozi wa wilaya. Mimi ndio mwenyekiti wa jimbo na kwenda kufanya mkutano Isuto. OCD unatakiwa kufanya kazi na mwenyekiti wa jimbo husika. Hupaswi kufanya kazi na viongozi wengine. Unapaswa kufanya kazi na mwenyekiti wa jimbo husika. Hivyo nikamwambia OCD, nikamwambia nakwenda kufanya mkutano, iwe jua iwe mvua, nakwenda kufanya mkutano. Hawa waliokuletea taarifa ndio unatakiwa waulize ni viongozi wa kutoka wapi, kwa sababu wewe unatakiwa kufanya kazi na viongozi wa jimbo. Sasa wewe kama hutaki kufanya kazi na viongozi wa jimbo, unatafuta viongozi wa kufanya nao kazi. Sasa nitakuwa na mashaka na nafasi yako ya OCD, kwa sababu unatakiwa kunipa ushirikiano mimi kama mwenyekiti wa jimbo, na mimi ndio mwenyekiti, na nimekwambia kwamba mimi nakwenda kufanya mkutano Isuto, siwezi kuzuiliwa na mtu. Mimi ndio sauti ya mwisho kwenye hili jimbo. Leo unakuja unanipigia simu bila hata kunipa barua ya kwamba waliozuia mkutano ni watu fulani. Unasema nimepigiwa simu. Utapigiwa simu na viongozi wangapi? Mimi ndio mwenyekiti wa jimbo na utambulisho umeukuta ofisini kwako. Unasema mimi sikufahamu. Sasa kama unifahamu, barua yangu ulipokea ya nini? Kama utufahamu sisi, basi ungeomba baada ya kupata ile barua ungeomba utufahamu sisi, kwa sababu viongozi wa jimbo si wajui. Ilipaswa uwajue viongozi wa jimbo. Sasa unapigiwa simu unasema nimepigiwa simu na viongozi wa mkoa na viongozi wa wilaya wanazuia mkutano. Wewe unafanya kazi na viongozi wa mkoa? Ulitumwa kuja jimboni hapa kuja kufanya kazi na viongozi wa mkoa? Wewe unapaswa kufanya kazi na kiongozi wa jimbo, full stop, the finishing. Hasa huwezi ukaanza kusema nimepigiwa simu na fulani, nimepigiwa. Mbona utatuchanganya OCD? Fanya kazi na mwenyekiti wa jimbo, na mwenyekiti wa jimbo ni mimi, na sasa hivi nanyanyuka na kwenda kufanya mkutano Isuto. Siwezi kutetemeshwa na mtu na sijafikia level ya kutishiwa na OCD. Hiyo level huko nilishapita tu OCD, nikwambie tu kweli. Hiyo level ya kutishiwa na simu zako zilishapitwa. Wewe OCD unapaswa kuniambia wameleta barua kwa sababu moja mbili tatu wamezuia mkutano. Takiwa unipe barua, lakini kwa sababu hujanipa barua, sasa hivi nakwenda kufanya mkutano Isuto. Nipe barua ya zuio, aliyezuia huo mkutano ni nani? Kwa sababu mimi ndio msemaji wa mwisho kwenye hili jimbo. Leo unakuja unaniambia nimepigiwa simu na mtu fulani. Kama umepigiwa na matapeli, tutajuaje? Sasa wewe OCD ndio utatuambia aliyekupigia simu ni nani na zuio hilo limekuja kwa barua ipi, kwa sababu sisi chama chetu kina protocol. Kuna jimbo, kuna wilaya, kuna mkoa, kuna kanda, kuna taifa, na kila mtu anazijua protokali zake. Sasa kama kuna viongozi wengine walikuja huku, manake hao ni matapeli ambao siwajui, kwa sababu chama chetu kinazingatia sana protocol. Sasa kama hakuna mtu anafuata protocol jimboni kwangu, mimi ndio msemaji wa mwisho wa jimbo hili. OCD unapaswa kufanya kazi na mwenyekiti wa jimbo, lazima utoe ushirikiano. Level ya kutishiwa huko nilipita. Mimi ni mwenyekiti wa jimbo na ninakwenda kufanya mkutano sasa hivi, naondoka nakwenda kufanya mkutano Isuto na nitafanikiwa. Niseme tu wanachama wengine muwe na amani kwenye kata zenu. Fanyeni mikutano mkiwa na amani kabisa, mkiwa na mwenyekiti wenu chini ya Getruda Japhet Lengesela. Kwa hiyo niseme tu OCD nikwambie, leo nakwenda kufanya mkutano, ulitakiwa kunipa ushirikiano mimi. Sasa unatoa ushirikiano kwa makatibu. Katibu anafanya kazi chini ya nani?
Tena nimekupigia simu, mimi ni mwenyekiti. Kama katibu amepinga, manake mimi ndio msemaji wa mwisho wa chama. Sasa wewe unakwenda kuzuia mkutano wangu kama nani? Mimi natoka pale unatuma defenders zinanifuata nyuma. Nikwambie tu OCD, leo naenda kufanya mkutano Isuto na hakuna mtu wa kunizuia. Kama kuna zuio lolote unatakiwa kuniandikia barua ya kuzuia, kwa sababu uniambie sababu ambazo zinafanya, sio kuniambia eti katibu wa mkoa, katibu wa wilaya anazuia mkutano. Niwaambieni, level ya kutishiwa haipo kwangu, na siogopi na simuogopi mtu yoyote, na kwenda kupiga mkutano, dunia ijue, taifa lijue. Mwelekeo wa chama sasa hivi tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. OCD tunaomba utupe ushirikiano. Tunataka ushirikiano kwa sababu ukianza kutumika na vyama vya siasa utapata shida. Fanya kazi yako kama OCD, simamia haki, tambua viongozi waliopo husika kwenye ngazi husika. Ukiwatambua hao hutapata shida, utafanya kazi kwa uhuru kabisa. Lakini ukianza kuchanganya siasa na mambo yako ya OCD utashindwa kufanya kazi. Sasa hivi aisee tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tukianza kutishiana tutafanya kazi kwa ugumu. Na sasa hivi nakwenda kwa sababu ya kuwatetea hata ninyi. Mnafanya kazi kwenye mazingira magumu. Tunakwenda kuwasemea nyinyi, hamna madhabahu au hamna majukwaa ambayo mnaweza kwenda kujisemea. Sisi ndio tunaoweza kwenda kuwasemea ninyi. Leo tunakwenda kuwatetea ninyi, unasema nimezuia mkutano. Unazuiaje mkutano wa mwenyekiti wa jimbo ambaye unatakiwa kumpa ushirikiano? OCD nakuomba usijiingize kwenye masuala ya siasa. Fanya kazi yako kama OCD, simamia vizuri, tena simamia haki. Vyama vyote vifanye kazi kwa ustandard kabisa. Usijichanganye OCD, fanya kazi vizuri, tushirikiane kwa pamoja, utaiona amani ya jimbo la Mbeya DC. Lakini kama utaanza kusikiliza sijui kiongozi huyu, sijui kiongozi, sikiliza mwenyekiti wa jimbo husika anasema nini. Full stop.